Mtu ambaye anafanya biashara ndogo ndogo, asipotoka nje afanye hiyo biashara apate shilingi 100, jamii yake italala njaa. Kuna wengine ambao walikuwa na maduka makubwa wamefunga sasa kwa sababu wateja hawako kwa wingi, na kwa hivyo wanaona ni kama janga kubwa, kwa sababu uchumi wao umesoroteshwa. Lakini nataka niseme ya kwamba sisi sote ni watu ambao tuliumbwa na Mungu, na kwamba Mungu anatupenda sana, na sio furaha ya Mungu tugonjeke, sio furaha ya Mungu watu waweze kuangamizwa na magonjwa kama hayo. Wakati ambapo majanga yametokea, nataka kusema ya kwamba yule peke yake ambaye anaweza kufurahi ni shetani. Na nimesema ya kwamba wakati majanga yametokea, watu wanajiuliza maswali ya kwamba ni nani amesababisha. Wakati mwingine majanga kama hayo yanatokana kwa sababu ya makosa ya binadamu, ama yanaweza kutokana kwa sababu Mungu anataka kuweka shetani katika mtego fulani, ili kwamba atakapoanza kufanya kazi shetani ashindwe, Mungu atatukuzwa. Bwana asifiwe sana. Ama wakati mwingine Mungu anaweza kukubalia janga kama hili lifanyike, ili kwamba imani ya wanaoamini Mungu wanaweza kuthibitishwa zaidi, kwa sababu wanawekwa katika test fulani, ili wakijitokeza bado wanaamini Mungu, wanaonekana ni watu ambao wamekuwa na msingi thabiti ya kuamini Mungu. Kwa hivyo siku ya leo ningependa ushike hayo maneno ama sababu ama nimeweka nikasema kwamba ni kanuni tano ambazo zaweza kutusaidia kukabiliana na ugonjwa wa virusi vya korona. Jambo la kwanza, kitu ambacho nimeweka kama kanuni ya juu zaidi, nimesema ya kwamba ni lazima tuzingatie imani kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Ni lazima tuzingatie imani kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni chanzo cha mambo mazuri. Na kwa nini? Kwa sababu Mungu ana uwezo mkuu wa kuweza hata kuponya magonjwa ambayo yameambukiza watu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuweza kuzuia majanga kama hayo yafanyike katika maisha yetu. Na wakati mwingi tunazungumza tu juu ya imani kwa Mungu, lakini watu hawawezi kujua ya kwamba naweza kuchungaje na niwe mtu ambaye ni mtu wa imani kwa Mungu. Tunaona watu kama Ibrahimu ni watu ambao waliamini Mungu mpaka wakaitwa mababa wa imani, kwa sababu kuna mateso fulani walipitia wakaamini Mungu hata wakati ambapo haukuwa, yani huwezi kuamini kwa sababu ya mateso makubwa ambayo unapitia, akaendelea kumwamini Mungu. Kwa hivyo imani kwa Mungu ni mojawapo ya kanuni ambazo zinaweza kutusaidia. Ni lazima tuendelee kuamini Mungu hata katikati ya janga kama hili. Ni lazima tuamini Mungu zaidi, na jinsi ambavyo tunaweza tu kuwa watu ama kuweza kusubscribe, yani tuweze kuwa watu wa imani, wa wale ambao labda wachapeana maisha yao kwa Kristo Yesu. Imani kwa Mungu mwanzo wake ama chanzo chake ni toba. Mtu aweze kurealize ya kwamba ama kutambua yeye sio hana uwezo wa kujiokoa, aweze kumwendea Yesu kwa njia ambayo tunasema ni njia ya toba, kama vile Biblia inavyozungumza katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka 19, mahali Mungu anasema ya kwamba njooni tusemesane pamoja, hata kama dhambi zenu ni nyekundu, ninaweza kuwaponya na kufanya upya kama theluji. Kitabu cha Matendo ya Mitume pia Biblia inasema kwamba ninyi tubuni na mbadilike, ili siku za kuburudika kutoka kwa Bwana zitaweza kuwasaidia. Na jambo la pili kuhusu imani kwa Mungu ni kwamba ni lazima pia tuwe na knowledge ama tuwe na ufahamu wa neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema kitabu cha Yohana mlango wa 8:34 ya kwamba mtajua kweli na kweli itaweza kuwaweka huru. Kwa hivyo tukiweza kufahamu Mungu ni nani na tujue neno lake ni silaha katika maisha yetu, na tujue imani inalishwa na neno la Mungu, tutaweza kuwa juu ya majanga na kama vile janga la korona ambalo linatugumba sasa. Kwa hivyo wapendwa, mahali popote mlipo, ningependa kusema kwamba tutilie maanani imani kwa Mungu, kwa sababu ni silaha ambayo inashinda silaha zote ambazo shetani anaweza kufyatua katika maisha yetu. Pia kuhusu imani ni kwamba kuna silaha ya maombi. Maombi inasababisha utofauti katika maisha yetu. Katika nchi ya Italia, na hiyo nchi imekumbwa sana na virusi vya korona. Niliyokuwa naona video juzi ya kwamba watu wamechibwaka katika kwa mitaa, wanaomba, wanapiga magoti. Unapata wengine hata wameanza kutupa pesa, wakasema hizi pesa hatusaidii. Wacha niwaambie wapendwa, unaweza kuwa umetunukiwa na utajiri, wewe uko na mali, uko na mashamba na mambo mengi, lakini kuna wakati ambapo Hivyo vitu vyote, mali hizo zote hazitaweza kukusaidia Mungu asipokuwa upande wako. Kwa hivyo ni lazima tujue ya kwamba Mungu tu ndio ana uwezo na tunaweza kumpata katika maombi, na hayo maombi ni lazima yachanganywe na imani ili kwamba yaweze kusikika na kwamba Mungu aweze kujibu, kama vile amesema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili 7:14 ya kwamba watu wangu wanaoitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kutubu makosa yao, nitasikiza mbinguni na kuponya nchi yao. Na jambo lingine kuhusu imani ni kwamba ni lazima tutendeshe kazi hii imani. Hii imani lazima tuweke katika kazi every day, kila siku ni lazima tuweke ama ni lazima tutendeshe kazi imani, ili kwamba imani iwe na ukali wa kusababisha mambo katika maisha yetu. Jambo la pili, nimesema kanuni ya kwanza ni imani. Kanuni ya pili ni kule kuelewa janga ambalo unakumbana nalo. Ni lazima uelewe janga la korona ni nini. Ni lazima uelewe janga lolote ambalo linakabiliana na wewe, hata kama ni janga la njaa, hata kama ni janga la tetemeko la ardhi, hata kama ni janga la njaa ama janga ya vifo, mambo kama hayo ni lazima tuweze kuelewa vizuri, kwa sababu huwezi ukapigana na adui ambaye uelewi, adui ambaye hujamfahamu vizuri, yeye anatumia kanuni gani, anatumia silaha gani. Kwa hivyo wapendwa, kuna kanuni nyingine nyingi ambazo tumepeana na serikali zetu ya kwamba, na tumejua ya kwamba korona inaambukizwa na pia usafiri katika salamu za mikono, na pia korona inatokana na watu kupiga chafya na mambo mengine ambayo yanasaidia kueneza. Kwa hivyo ni jambo la maana kuweza kuelewa vizuri. Tunapoelewa itatusaidia kuweza kukumbana nayo kwa njia ya kuzuia isiweze kutupata ama kusiweze kusababishika sana ama kueneza zaidi. Kwa hivyo kanuni ya pili ni lazima tuweze kuelewa janga ambalo tunapitia. Hata wakati ambapo unaomba ni lazima uelewe janga hili ni nini, janga hili chanzo chake ni nini. Kwa hivyo ni lazima tuelewe ili tuweze kukabiliana nayo kwa njia ambayo tumeelewa, ili tusiwe watu wa kuomba tu pasipo kujua kila ambacho wanakabiliana nayo. Kanuni ya tatu ya kutusaidia kukabiliana na janga ambalo linatukumba sasa na majanga mengine ambayo yanaweza kutupata kama binadamu, ni lazima tuelewe silaha ambazo tunazo. Ni lazima tuelewe. Jambo la kwanza, sisi ni watoto wa Mungu, na kwamba Mungu yuko upande wetu, na kwamba Mungu ametupatia silaha kamili ambazo lazima tutumie kukabiliana na majanga ambayo tuko nayo. Mungu ametupatia neno lake, Mungu ametupatia Roho Mtakatifu, Mungu ametupatia kutembea katika utakatifu. Mungu pia ametusaidia yani kutembea pia katika nguvu za imani na neno lake. Tukishaweza kujua silaha ambazo tuko nazo, hatutatishwa sana na shetani. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema ya kwamba hata ingawa sisi ni wa ulimwengu, lakini sisi sio wa ulimwengu, sisi ni wa mbinguni. Na akasema ya kwamba na silaha zetu sio za kimwili, silaha zetu ni za kiroho, za kuweza kuangusha ngome za shetani na kila wazo ambalo linajiinua na kujaribu kukabiliana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo utaona ya kwamba janga la corona imekuwa tisho. Imagine, makanisa yamefungwa tangu nisaliwe, sijawahi kusikia kwa mwaka wowote. Sasa nakaribia miaka 60, lakini hakuna siku ambayo nimeamuka siku moja katika nchi ya Kenya ya kwamba kanisa limefungwa leo na hakuna ibada. Ni jambo ambalo limetisha ulimwengu. Biashara zimefungwa, michezo ya ulimwengu imeweza kufungwa, hata Olympics ambayo ingefanywa Japan imefungwa. Kwa hivyo ni tisho kubwa sana. Kwa hivyo kama Wakristo, ninaamini ya kwamba tumaini la kukabiliana na janga hili liko katika kanisa. Kwa hivyo ningekushauri kama Mkristo, msikilizaji wangu, ni wakati wa kuinuka zaidi na ni wakati wa kukaribia Mungu, kwa sababu tumejua na tumefahamu ya kwamba tumeokolewa na sisi tumepewa silaha kwa njia ya maombi, njia ya imani na njia ya kwenda kukaribia Mungu katika dhabihu na maombi, na tunaweza kukabiliana na shida hii ama majanga hayo. Kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba sisi hatupigani na mwili na damu, lakini tunapigana na mapepo na tunapigana na nguvu za mapepo katika sehemu za kiroho. Na Biblia inasema ya kwamba vaeni silaha zote za kiroho, na hizo silaha ambazo tunapewa, nataka usome kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 na kuendelea, utapata ya kwamba mojawapo ya silaha ni imani, na kuna chepeo ya imani, kuna upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hivyo ukisoma utapata yani baadhi ya silaha ambazo tunatumia kama Wakristo. Lakini ningependa kutia moyo siku ya leo ninapokaribia kumaliza, ya kwamba wakati tumefahamu sisi ni nani na tujue silaha ambazo tumepewa na Mungu, hatutababaika sana kama ulimwengu unavyofanya. Hata ingawa sisi hatuwezi kujiweka wasi na janga kama hili, ili kwamba tusiambukizwe nasi pia, ni lazima tusimame na wale wengine, lakini zaidi sana ni lazima tuombe na tukaribie Mungu kama kanisa ili tupeane tumaini. Nimeona ya kwamba virusi vya korona vimewekwa juu zaidi mpaka kila mahali watu wameogopa. Kuna hofu kila mahali. Watu wanapolala wanahofia, wanapotembea wanahofia, wanapofanya kazi zao wanahofia. Lakini ningependa kusema ya kwamba hata ingawa ni tisho kubwa, lakini bado kuna tumaini kwa Mungu katika jina la Yesu. Bado kuna tumaini. Kitabu cha Isaya mlango wa 59 na mstari wa 19, Biblia inasema ya kwamba watahofu jina la Mungu kutoka magharibi mpaka mashariki. Na Biblia inasema ya kwamba na shetani akijitokeza, Roho wa Mungu atainua kiwango. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo lazima tutie tumaini kubwa ya kwamba ingawa tunakumbana na tunapambana na janga kubwa sana katika ulimwengu wakati huu, bado kuna tumaini katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Nasema najua kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao walikuwa hapa asubuhi wamezungumza, kisha walikuwa wameniambia kwamba watakuwa na meza ya watumishi wa Mungu, na kama vile walivyosema asubuhi, ninasema kwamba kama mtumishi wa Mungu sisi tuna silaha ya kukabiliana na ugonjwa wa korona kwa kusimama kwa Mungu na kuanza kuomba maombi makali. Lazima tuombe kwa nguvu tukiamini Mungu kwa sababu ana uwezo katika jina la Yesu. Kanuni ya nne ambayo inatusaidia tuweze kukabiliana na magonjwa ama na majanga ambayo yanatukumba katika maisha ni kuwa na nidhamu. Nimeandika ya kwamba we must be disciplined. Kwa kufuata, ni lazima tuwe na nidhamu kwa kufuata kanuni ambazo zimewekwa. Nataka niseme ya kwamba nakubaliana na mipango na mikakati ambayo imetolewa na serikali nyingi katika ulimwengu ya kwamba njia mojawapo ya kuweza kukabiliana na majanga kama hayo, zaidi sana ugonjwa wa virusi vya korona, ni kule kusafisha miguu, kusafisha mikono, ni vile kufanya sanitization, ni vile pia kuweka nafasi wakati ambapo tuko na watu wengi, na pia kuweza kufuata kanuni zote ambazo tumepewa. Kwa hivyo inamaanisha ni lazima tuwe na nidhamu, na watu wengi sana wamekosa nidhamu. Utapata kwamba katika supermarket nyingi watu wanasongamana, hakuna hiyo mita 2 ambayo ilikuwa imesemwa na serikali, hata ingawa mtaalamu mmoja akasema mita 2 haitoshi, mita 8 ndio inahitajika ili kwamba virusi vya korona visiweze kukupata. Ni lazima uwe na nafasi ya karibu mita 8 kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hivyo ninasema tu ya kwamba kanuni hii ni kanuni ya maana, kwa sababu hata Biblia inasema ya kwamba ni lazima tuwe na nidhamu. Ni lazima tuwe na nidhamu. Na nidhamu ingine ambayo ni lazima tuweze kufuatilia ni nidhamu ya neno la Mungu, ya kuweza kuomba kila siku na kuanza kumpinga shetani ili aweze kutoroka katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Nambari ya tano, kanuni ya tano ni kwamba ni lazima tutilie ama tuweze kutendesha kazi kitu ambacho kinaitwa maarifa. Katika maisha tuna maarifa na pia tuna hekima. Kwa hivyo ni lazima tuweke hekima kwa kazi. Ni lazima tuweke hekima kwa kazi. Katika kitabu cha Mithali mlango wa 6 mstari wa 6 anazungumza juu ya mchwa. Na Biblia inasema ya kwamba wewe mtu ambaye ni goigoi, nenda kwa mchwa ili aweze kufundisha njia zake, kwa sababu hana kiongozi, hana mtu ambaye ako mbele zake, watu wa kuweza kuwashauri na kuwapatia mikakati kama sisi tunavyopewa na viongozi wetu na neno la Mungu. Lakini inasemekana ya kwamba wakati wa mvua, wakati wa mavuno makubwa, wanawekeza chakula ili kwamba wakati wa njaa wako na chakula ambao wameweka katika store zao. Ningependa kusema hivi ya kwamba tunapoweka ama kutilia maanani hekima na maarifa katika maisha yetu, ni lazima tukumbuke tuko na kesho, kwa sababu kesho itakuja, na ninaamini ya kwamba Mungu ataweza kutuepusha na virusi hivi vya korona, na kesho itakuwa. Kwa hivyo wakati huu, wakati ambapo tumeambiwa tukae nyumbani, ni jambo la maana kutii kile ambacho tumeambiwa, lakini kuna kazi nyingine ambazo tunaweza kufanya bila kukutana na watu wengi. Kama unafanya biashara, unafanya ukiweka hekima mbele. Kama unafanya ukulima, unafanya ukiweka hekima mbele. Kama unapeana kitu ambacho tunaita huduma, yani you are providing services, pia ni lazima uweze kutilia maanani maagizo na vielekezo ambayo tumepewa, ili kwamba usiweze pia kuambukizwa wakati ambapo unaendelea kufanya kazi, uweze kukinga kesho na uambukizwe na usifike kesho na kila ambacho unafanya kisikusaidie. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba jambo la maana, wekeza kazi hekima wakati ambapo tunakumbana na janga kama hili, wakati kama huu, nasema ya kwamba hekima ni kitu cha maana, ya kwamba tuweze kutilia maanani na tujue ya kwamba kuna kesho, na kwa sababu kuna kesho pia tunasema ya kwamba tunafanya kazi zetu kwa njia ya hekima, ili kwamba tuweze kuambukizwa na tuweze kuambukiza wengine. Kwa hivyo wapendwa, adhuhuri ya leo nasema ya kwamba Mungu awabariki. Nimesema ya kwamba tuweze kukabiliana na janga hili. Ni lazima jambo la kwanza tuweke imani kwa Mungu, tuzingatie imani kwa Mungu. Na kuzingatia imani kwa Mungu inatupeleka tuwe kama Mfalme Sulemani ambaye aliweka yani imani kwa Mungu mbele wa kujenga hekalu, akatoa dhabihu na watu wake, mpaka Mungu akaweza kusema ya kwamba sasa nimekubali mahali ambapo mmeweka wakfu na kutoa dhabihu, ya kwamba nikifunga mbingu na mvua isipokuweko, na kwamba kuwe na nzige na kuwe na tauni katika nchi. Maombi ambayo yataombwa hapa, mimi nitasikia na nitaponya nchi. Na pia nimesema ya kwamba ni lazima tuelewe ile janga ambalo linatukumba sasa. Jambo la tatu, ni lazima tuelewe silaha ambazo Mungu ametupatia ili tusilielie na tusikose kupeana tumaini kwa watu, na sisi pia tusikose kuwa na tumaini. Jambo la nne, lazima tuwe na nidhamu, na mwisho ni kwamba ni lazima tutilie maanani hekima katika maisha yetu. Kwa hivyo, msikizaji wangu Wakristo wapendwa, mahali popote mlipo, nasema kwamba asanteni sana kwa kusikiza ujumbe wa leo, lakini naomba ya kwamba Bwana atatusaidia pamoja, tusimame kwa umoja, kwa imani, ili tukumbane na janga ambalo linatukumba pamoja, pia tukifuata kanuni na maagizo ambayo tumepewa na serikali yetu, ili kwamba tuwe watu watiifu kwa njia ya kuweza kukabiliana na janga ambalo linatukumba sasa. Kabla ya kuomba, kama una jambo na ungependa labda kuna mashauri fulani unahitaji, unaweza kunipigia simu ama upige kwa ofisi hii. Najua kwamba unajua nambari. Namba ni 0722 626 512. Narudia tena 0722 626 512. Bwana awabariki, Bwana awabariki na kuwalinda, na Bwana aweze kusitiri na janga ambalo tunakumbana nalo sasa. Wacha niombe mahali popote ulipo katika jina la Yesu. Nataka uamini Mungu ya kwamba imani yako imarike zaidi wakati huu, na kwamba utembee katika hekima na uweze kujua ya kwamba una silaha kubwa ya kuweza kukabiliana na shetani. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Baba, wewe umetunenea siku ya leo ya kwamba tunapotilia maanani na kuinua madhabahu yako, kuinua hekalu lako na kupeana dhabihu ya kiroho na dhabihu pia ya mali zetu na kujipeana kote kote. Baba, umesema ya kwamba nitakubali mahali hapo pawe mahali pa maombi, ya kwamba mbingu ikifungwa, na kwamba kuwe na nzige katika nchi kama vile nzige ambao wamekuja juzi juzi, na kwamba kama kutakuwa na tauni katika nchi yetu ama katika ulimwengu kwa ujumla, kama vile kuna tauni ya virusi vya korona. Baba, umesema ya kwamba tunapoweka imani juu kwa kukuamini zaidi, Baba, utasikiza na kuweza kuponya nchi yetu na kutupatia amani na pia kutuimarisha katika maisha yetu. Ninaombea mpendwa ambaye ananisikiza sasa. Kuna wengi ambao wanakumbana na magonjwa mbalimbali, wengine wanakumbana na njaa, wengine wanakumbana na shida za kinyumbani, shida za kijamii, kuna vita kwa nyumba zao, wengine wanasumbuliwa na watoto, Wengine wanasumbuliwa na mabwana wao, mabwana zao, wengine wanasumbuliwa na wake zao, wengine wanasumbuana na majirani. Ninaomba sasa katika jina la Yesu, kwa sababu umesikiza neno lako, ninaomba Mungu uweze ukaingilia kati na kuweza kutatua shida yoyote katika jina la Yesu. Na mimi nasimama na watumishi wa Mungu wengine nikikuja kinyume ya pepo ya virusi vya korona katika nchi yetu na katika ulimwengu kwa ujumla. Katika jina la Yesu ninatangaza kama vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Isaya ya kwamba hakuna silaha ambayo imeumbwa ambayo inaweza kukuadhiri. Umesema ya kwamba silaha yoyote ambayo imelengwa kwetu taweza kurudi mahali pametoka, na pia kila ulimi ambao utanena kinyume na neno lako dhidi yetu, tumesema ya kwamba sisi wenyewe tutakemea katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba hakuna silaha ambayo imeumbwa ambayo inaweza kutuharibu, na kwamba umesema ya kwamba silaha zetu ni za kiroho, silaha zetu ni zina nguvu ya kuangusha kila ngome ya shetani. Hivi sasa katika jina la Yesu ninaangusha ngome ya virusi vya korona katika jina la Yesu. Ninaangusha madhabahu ya virusi vya korona mahali pametoka katika jina la Yesu Kristo, na mahali popote madhabahu yoyote ambayo yanategemea kwa kulishwa, ninaangusha kwa imani katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba damu ya Yesu ni dhidi yako, virusi vya korona katika jina la Yesu. Kauka sasa kutoka kwa mizizi katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji wa Mungu kwa watu ambao wameambukizwa katika nchi yetu ya Kenya na ulimwengu kwa ujumla. Ninatangaza uponyaji, natangaza ulinzi kwa damu ya Yesu na malaika wa mbinguni. Baba, zingira ya watu wako na ua la moto na damu ya Kristo Yesu na malaika wa mbinguni. Baba, ni asante, utukuzwe na kuinuliwa katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu ninaomba. Amen and amen. Bwana awabariki sana. Nasema asante sana mchungaji pamoja na Askofu Bet kwa Mungu amekutu.